Kiswahili kinapanda vizuri, si ndio?
Like nikiwa na jaribu ku like think in a fast way, I can't use Swahili like all the way. So I have to switch back and forth. Yeah, so
Oh, okay, sawa. So nyumbani ni wapi, Sheila? Nyumbani ni Tanzania ama nyumbani ni London? Kwa sababu hiyo tulisikia ya juu juu.
So kuanzia mwaka 2010, so I was 13 years old, ndo nilienda London, maana mama alikuwepo kule kwa a long time. So kuanzia kipindi hicho nilirudigi like 2015 for like a month, 2017 as well nilirudi mara mbili each for like 2 months. Mara ya kwanza nilikaa mwezi mmoja, then mara ya pili ilikuwa like a few weeks. And then from 2017 bibi alifariki, so I just never came back mpaka mwaka huu.
So wewe umezaliwa wapi? Umezaliwa Dar es Salaam na umekaa mpaka una miaka 13.
Da. So nilikuwa Da, then baba akahamishiwa Moshi kwa kikazi, then akaenda Arusha. So we were all like moving around with him.
So umekaa Tanzania let's say kwa miaka 13, right?
13, yeah.
Kwanza ulikuwa darasa la kwanza. I mean kwanza ulikuwa mtoto.
Niliondoka December 2010. So yeah.
Okay.
So form 2 ndo nikamalizia hapa nika.
Na oh,
Ukashift, si ndio?
okay.
Na sasa hivi una miaka 29, right?
Yep.
So umeishi Uingereza kwa miaka 16, si ndio?
Yeah, that's right.
Ulikuwa ukija tu kwa mwezi kama holiday, right?
Yeah.
Summer holidays, yeah.
Okay. So kitu gani ambacho sasa kimefanya now you're back? Are you back for good hapa Tanzania? Umerudi kabisa kabisa?
So I'm like in a process of transitioning. Maana nilikuwa nataka ni invest huku. Like I've got a brand, fashion brand, inaitwa Le Petites UK Collection.
Okay.
So I wanted to establish it here. Maana nilikuwa nafanya kule, but just a bit slower than I wanted it to. So nikawa nimekuja huku, but for the music as well, kwa sababu nilikuwa naongea na rafiki yangu in London. Akaniambia, with your music and your style, whatever, I feel like you can do well in Africa. So why don't you go home, see how it goes? So nilivyokuja ilikuwa like the end of January. Literally the next day nilikuwa nimemwona nanili dada mfanyakazi anaangalia nanili BSS.
Dada mfanyakazi.
Nikasema kwa ndugu
Yaani dada wa ndani, dada wa kazi.
Yeah, dada wa kazi. Ehe.
so nilikuwa kwa ndugu yangu alikuwa amenipokea. So aka nani akawa anaangalia BSS, nikasema, oh, kumbe bado iko. I was like, oh, let me try and DM them, see kama wanakuja, like, yeah.
Nafasi.
So akaniambia, yeah, they have a season coming up in February, ile walisema February, Mwanza, wanaanzia Mwanza. So I was like, yeah, let me just try my luck, let me niwasubiri wakija Da. So yeah, ilikuwa 3 days wanafanya Da. So I was there from the first day. First day sema nikawa nimepewa namba 400 na kitu, so ikawa mpaka kesho yake.
Mbali, okay.
Kesho yake nimeenda nikawa nimechelewa, wakanirudisha mpaka namba 700 na kitu.
Oh no.
Okay.
Kwa hiyo 700 na kitu ikawa tena mpaka kesho yake tena.
Oh no.
So that was the third day. Afu hiyo siku as well nilikuwa nimeplan for a music
Kwenye mic.
Kwenye mic.
video shoot.
Mike.
Sorry, nilikuwa nimeplan for a music video shoot. I way ahead of time. Na nili director wangu alikuwa anasema Sunday is the best, maana hakuna foleni, hakuna nini, magari mengi. So it just happened ikawa ndo hiyo siku na audition, afu after nikawa nataka nifanye music video shoot.
Shuti. Okay.
Lakini kitu gani ambacho kilikupush hadi ukaamua kujiunga na mashindano ya Bongo Star Search? Kwa sababu yet unafanya muziki wako tu, na kwa mtu ambaye labda amepata muda kufuatilia ataona kwamba hadi video pia unarekodi. Hata hiyo siku ulikuwa umetoka kurekodi a music video, si ndio?
Yeah.
So why sasa usiendelee tu na muziki ukaamua kuingia kwenye mashindano?
So mainly nilikuwa naenda BSS for the exposure.
Okay.
And nilikuwa nasema I didn't go there to like win or anything. Nilikuwa nasema whether I say yes or no, like nilikuwa nishajitayarisha, like nitasema, ah, they're just people, they're just like judges ni watu ka sisi, no? Maana watu walikuwa wanaogopa sana hata like washindanishi, like the other contestants. Nikawa nawaambia hao ni watu tu ka sisi, sema the only difference ni kwamba wana platform na wana pesa zao. So just go in there, be yourself, whatever. So that's why nika decide just go in with your confidence, go in with the confidence, whatever.
Kwenye mic.
But I guess salama kupenda English nilotumia, I don't know, So yeah, it is what it is.
So ulisema ulikuwa unataka exposure, only exposure.
Yeah.
Oh.
Exposure so I can get more eyes on my music, which is already happening, thank God.
No, okay. Oh yeah. That's ndio kitu ambacho ulikuwa unakihitaji.
Yeah, exactly.
Baada ya kufika sasa pale, reaction ya majaji na kile ambacho ulikuwa umekiandaa ilikuwaje?
So from the beginning nilianza tu kuongea English, Salama akaanza kuniponda. So already nikawa na okay, like najikaza, naendelea kujikaza. But what pissed me off more was she didn't let me like finish my sentences. Alikuwa kama na ingilia na nikatakata.
Yaani akukuacha uzungumze.
So yeah, so that was a bit annoying. And so hata nilivyokuwa naanza kuimba, I was a bit nervous. Yeah, so I had to take like a big breath kwanza kuimba. But yeah, it is what it is.
Na pale uliimba ilikuwa ni gospel.
Gospel, yeah, Nara.
Gospel. Na I think kama nilisikia vizuri ulikuwa unasema unaimba, unataka kuimba gospel, si ndio?
No, in the future, I feel like I'm gonna be a gospel singer. But hiyo nyimbo, like nikienda SoundCloud, that's the first song that I usually play.
Okay.
So I really like that gospel song. Ndo nikasema ngoja niende nikapige hii, maana gospel usually shows out your vocal cords. Inakuonyesha like uwezo wako. So I was like, let me lead first with the gospel song that I like, and then wakisema nifanye nyingine, I do my own music.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nadhani kila mtu ana namna ya kujitathmini na kujua kwamba mimi nina uwezo kiasi gani ama naweza nikafanya kitu gani.
Yeah. Yeah.
Wakati unakwenda kushiriki haya mashindano ya BSS, wewe ulikuwa unajiona kabisa jamani, mimi nina kipaji na ninaenda kutoboa na nitafanya vizuri?
I knew I had something, like najiamini kwamba I've got skills, so I was just going there, like I said before, more for the exposure so I can have more eyes on my music.
Upate ule umaarufu.
Yeah, sio maarufu. Exposure on my music
Si ndio watu wapate kutambua na muziki wako.
Exactly. Maana nilikuwa nasema hata kama nisipopata yes in a round ya kwanza, hata wakitoa nanili like the first audition, people still get to see the person. They'll be like, oh, who's that? Kama mtu akipenda, anapenda. Mtu asiyopenda, it is what it is. So.
Ilikukata kiasi gani baada ya reaction ambayo ilionyeshwa na majaji, precisely Salama Jabir?
Yeah, Salama, to be honest, from what I remember, kwanza nilipokuwa like 13, maana nilikuwa naangalia kipindi hicho kabla sijaendaga London. Like that's how she usually is. For me nilichukua kama, oh, that's Salama being Salama anyway, because she does that to a lot of people. So haikuniumiza sana. I was just like, oh, maybe she just, hakupenda, whatever.
Na hamkupata kuinteract baada ya hapo?
So Never.
Au no?
Do you know, they even cut off the end because Master G alivyosema, "Sheila, you're dirty." Alikuwa anaongelea lyrics, like the explicit lyrics.
True.
But watu wanasema, oh, anaongelea sijui uso wako, blah, blah. But that's not true. And then nikamwambia, yeah, I do cuss words in my rap parts, but nikiwa naimba, it's like normal, whatever.
Kweli.
And then wakaniambia, okay, nanili hauna punch, whatever. So nilipokuwa naondoka nikamwambia, don't worry, tutakutana huko mbele ya safari. My goals don't end here.
Ndio uliwaambia?
Yeah, sema wameikata, obviously they're not gonna put that part. Nikamwambia, tutakutana huko mbele ya safari. Me, my goals doesn't end here.
Kitu gani ambacho kilikupa hiyo confidence kuona kwamba like kukataliwa hapa sio kwamba yani baadaye uko tutakutana?
Like kama unajijua, unajijua. Hakuna opinion ya mtu ambayo inaweza ku bring down. Do you get what I mean?
Yeah.
And I believe in God, so I just left it to God. Na pia nilikuwa na music video yangu shoot like after that anyway. So I was like, wamenipa more energy kwenda kushoot my video. So and hata Salama alivyokuwa anasema, oh, sijui itatumia jina serikali Sheila kwenye nyimbo yangu, it's Tila, sorry, it's Tila B. Come on.
No, we don't curse here.
It's like, yeah, sorry. It's like I'm replying to her, but the song was made long time ago, like a couple years ago. So it's just God.
Oh, yeah.
Making.
Anyways, kuna kitu kimoja ambacho nimegundua. Sasa sijui kwa upande wako unaichukuliaje. Culture ya Tanzania na ya Uingereza ina utofauti mkubwa sana kwenye upande wa utamaduni. I'm pretty much sure you know that, si ndio?
Yeah.
Hata katika upande wa kufanya muziki pia. We are not so much kujiachia kama vile ilivyo kwa wengine.
Into
Ndo maana you cannot use kama curse words and stuff like that, just however you want.
Kwa upande wako hauhisi kama itakuwa ngumu, especially kwenye upande wa muziki wako?
That's why I'm trying to branch out in Swahili, because me usually, when I'm writing, I write in English.
Sauti kidogo.
So I write in English, but since I came back, kuna vijana wachache nilikuwa na collaborate now. So I will try to like switch into English and like leave a bit of, I mean, sorry, into Swahili, so that at least I can connect with the Tanzanian audience.
Into Swahili.
So nimejaribisha mpaka Singeli at one point. And yeah, people really like the Singeli track. Although it's got a bit of English and maybe 1-2 cuss words in there, it's still a vibe. So.
All right.